Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ma nahana min hibbatihi wa ja'alana min khairi ummatin khussat bil khasa'is al-'idham wa khassana bil yawm al-jum'a wa ja'alahu min ashrafil ayyam wa 'idul usbu' li ahli al-islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-khalqu wat-tadbir, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul anbiya wa sayyidur rusul. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Jalla wa Ala kwa sababu yeye ndo anastahili kushukuriwa na yeye ndo alotufundisha ndani ya Qur'ani alipotuambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Na sisi tusemeni alhamdulillah. Na hakuna sisi cha kuzidishiwa isipokuwa Allah kutupa tabia nzuri na kutupa mwisho mwema. Hilo ndo tunalomuomba Jalla wa Ala kutuzidishia katika maisha yetu. Tulisema tunaulizana maswali muhimu katika maisha yetu, na si mengine ni kumuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana tulitaja nasabu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukaeleza pia yule mama aliyomtaka Mtume, lakini Mtume baba yake ndo alotakiwa yeye. Baba yake akakataa, akaenda kuozeshwa mwanamama ambaye anaitwa Amina binti Wahab. Na tukaeleza mtu anatakikana aoe mwanamke wa aina gani. Wakhtara Abdul Muttalib libnihi Abdullah Amina binti Wahab. Babake Mtume alichaguliwa mwanamke wa kumwoa ni Amina. Wakanat afdalu nisaa Quraishi, katika wanawake wa mji ule wa Kikuraishi mmoja alikuwa ni huyu mamake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaolewa. Baada ya kuolewa mama yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya siku chache tu, kana abuha sayyidu bani Zuhra wa nasaban wa sharafa, fatammat alkhutba waziwaj, ikatimia ndoa. Wabana biha Abdullah bimakkah fahamalat bi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ndiyo ikatunga mimba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa baada fitra, waliishi kitambo kidogo, na hapa ndiyo mazungumzo yetu yanapoanzia. Na napenda kusema tunatakikana tufungue masikio yetu. Hichi kitu tutakachokizungumza hakitojirudia tena isipokuwa baada ya miaka 100 mbele. Arsalahu Abdul Muttalib ila al-Madina, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wewe umeoa lakini shahrul asli imemaliza honeymoon, nenda kafanye kazi. Hapa ndipo tunataka kusimama kusema mtu anatakiwa afanye kazi, ajitume. Mtu anapoingia katika majukumu ya ndoa asiwe mtu namba 7, mtu wa kuombaomba. Sijui tumeelewana? Mtume wetu tunaona kwa baba yake alikuwa kijana umri miaka 18, lakini baba mtu anamtoa ndani ya nyumba amwambia nenda kafanye kazi. Unajua, ukiwa mtu wa kuombaomba watu watakukimbia, watu watakuchoka. Sijui tumefahamiana? Kwa sababu yule anayemuomba naye ana dhiki zake, ana shida zake, ana majukumu yake. Nadhani vijana mnanisikia. Na hata akiwa ndugu yako wa karibu, ukiwa na tabia ya kumuombaomba omba omba, akiona simu yako baadhi ya wakati kuna mambo muhimu, lakini atashindwa kuichukua kuipokea, kwa sababu anajua utampiga bomu, utampiga mzinga. Hii tabia moja haikutakikana katika familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Basi akamwambia nenda mji wa Madina. Baadhi ulama wamesema idhhab ila Shamu fi tijara, umri miaka 18, anaambiwa nenda Syria kafanye kazi, ushakuwa na watoto. Ajabu na cha kusikitisha zaidi, mtu anakuja kujidhalilisha kwa mtu, anamwambia bwana, familia yangu hivi, familia yangu hivi, mke wangu hivi, mke wangu hivi, mama yangu hivi. Akishaeleza yote, mwisho wa siku hapati chochote. Yule mtu anamjibu sina. Manake umefedheheka wewe na umefedhehesha wote waliokuwa chini yako. Mtu mzuri ni yule ambaye anaikufa na haja yake kifuani. Jamani, mnanisikia? Allah amemwahidi mtu huyu ataingia peponi bila nini? Hisabu. Na ukienda kuomba maana yake nini? Maana yake utafufuliwa siku ya Kiyama, sura yako haina nyama, hata kama ulipewa katika dunia, hata ukupewa katika dunia, utafufuliwa siku ya Kiyama, sura zako hazina nyama, kwa sababu ushavua ule utu wako ukiwa katika nini? Katika dunia. Nasema haya simtukani mtu wala simwambii mtu, nataka kuwafundisha hawa watoto wetu waliokuwa mbele yetu. Nyinyi watu wazima mnajua kila kitu. Akaelekea Sham, fatuufia bil Madina. Wakati amekwenda kufanya kazi kule biashara, akatoka Sham babake Mtume akaja katika mji wa Madina kidogo, akapata homa. Alipopata homa, jua huku ameacha mke, yule mke keshapata mimba, akapata homa akafa, akafishwa katika mji wa Madina. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajaa min ash-Sham wadufina fi dari Nabigha Adhibiani, akazikwa kuna sehemu katika Daru Nabigha. Akafa babake Mtume. Jua kuna mtoto mchanga, niambie, baba kafa maskini, hajaacha kitu na ameacha mtoto maskini. Niambie, huyu mtoto ataishi mazingira gani? Mama tunaisema ni housewife, yule mama wa nini, wa nyumbani, hana kazi, hana bazi. Ndio maana nikasema kuna haja kubwa ya kukaa kusikiliza haya tunayoyazungumza. Hii si story ya muhogo, ni tunataka kutengeneza generation ishi katika physical fit. Mtoto soko anazaliwa yatima asilalamike akasema mimi nimekosa elimu, educated kwa msomi kwa sababu nimezaliwa sina baba. Hapana. Ukiwa umezaliwa huna baba kabisa, wewe ndio unatakiwa ufanye bidii zaidi ili baadaye uonekane wewe kuwa mtu. Kuna watu katika maisha yao kazi yao kuwapa lawama wazee wao tu, mimi ingekuwa so fulani. Wengine walimu wao miaka 100 waliosoma shule, wengine kazi yao kulaumu serikali. Bwana, usimpe mtu lawama, lawama unafaa kujipa wewe mwenyewe. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Qur'ani inasema alam naj'al lahu aynain, hatujakupa macho mawili, maana yake ya kutazama riski iko wapi ukaifuatilia. Walisana, na ulimi wa kusema. Omba kazi, hata kama unafukua unatafuta lami, mnaijua ile kutafuta kudhamia dhahabu, haina haja ya kuitaja. Wahadainahu najdain, kisha tukakuongoza katika njia. Kwa nini unamlaumu mtu? Jilaumu nafsi yako. Wadhalika qabla wiladatihi sallallahu alaihi wasallam, matokeo haya yanatokea mtume hajazaliwa, ala al-asahi, kiusahihi. Sasa tunaanza chapter nyingine, tunamwacha babake mtume, hatuzungumzi historia yake, tushaimaliza hii historia ndio itaja, ndio historia ya babake mtume. Tunaanza historia yake, mtume alizaliwa vipi? Wulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bishi'bi Bani Hashim fi Makkah. Mtume alizaliwa katika jangwa la Bani Hashim, ndio ilikuwa familia pale. Bani Hashim iko wapi? Iko katika Makka. Na Makka iko katika bara gani? Kuna bara la Ulaya, kuna bara la Afrika, kuna bara la nini? La Australia, kuna bara la Asia. Ukisoma katika jiografia utaona mtume kazaliwa katika bara la nini? La Asia, ndio inapatikana Makka.
Na alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabihati yaumil ithnain, asubuhi ya siku ya Jumatatu, na alokufa amekufa siku ile ile ya Jumatatu. Umeeleweka? Kazaliwa Jumatatu, kafa. Na wewe umezaliwa lini? Utakufa lini? Lakini wako watu wamefanya bidii wakazijua siku zao walizozaliwa na wanazijua siku zao za kufa. Watashangaa, Sheikh kazidi mpaka siku yako ya kufa. Naam, ukiwa mcha Mungu, ukiwa na imani, ukimtii Allah, siku yako ya kufa utaijua. Vipi utaijua? Kuna ishara zitakuja. Sijui tumeelewana? Ishara zita nini? Zitakuja. Na ishara kubwa kujua kuwa uko karibu kufa wewe ni kuota mvi. Sijui tumeelewana? Sheikh anaigusa hapa. Ishara kubwa kujua wewe karibu utakufa ni nini? Kuota mvi. Ishara nyingine kuwa karibu utakufa wewe ni kupata mtoto, maana wewe ulikuwa mtoto, sasa nao ushapata mtoto. Na wengine wanasema sisi bado hatujapata watoto. Nikwambie ishara nyingine kuwa wewe karibu utakufa ni kuzaliwa. Sasa hakuna alosalimika. Kwa hiyo Mtume alizaliwa Jumatatu, wa yuqalu thani ashara min shahri Rabiul Awwal amal fi. Alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inaitwa mfungo sita. Mfungo sita, mfungo sita ndio ule watu wengine wanashereheka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wengine wanamswalia sana, wengine utaona wanatoa sadaka sana, zote wanafanya kwa ajili ikrama li Sayyidina Muhammad. Watarikhu alawwal as-sah, tarikhi ya kwanza nilotaja ndo sahihi aliozaliwa Mtume, amal fil, walikuwa wanaita mwaka wa ndovu. Wakanat qabilatuhu, yule mwanamke aliyempokea. Mnajua kupokewa, yani Mtume alivyokuwa anatoka katika rahim, katika tumbo la mamake, kuna wale wanaitwa nani? Wakunga, wale wazalishaji. Katika walompokea ni Ashafa binti Amru ummi Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Shafaa, Ashafa. Huyu ndo alompokea Mtume kwa mikono yake, na huyu alipata mtoto alikuwa anaitwa Abdurrahmani ibn Auf. Na Abdurrahmani ibn Auf katika matajiri wa Kiislamu, tutawaelezea historia yake insha Allah. Alipofika katika mji wa Madina, akatoka Maka akanyang'anywa kila kitu, lakini alipofika Madina akapata rafiki wa karibu, akamwambia unataka nini wewe? Mimi tajiri mkubwa katika mji wa Madina, nina mashamba, nina kila kitu, nitakupa moja na mimi nibakie na moja, nina wake wawili, nitachukua mmoja na mimi nibakie na mmoja. Abdurrahman akamtazama kuonyesha Uislamu, chunga heshima ya mtu hataki kukirimu, akamwambia nionyeshe soko liko wapi. Hajakubali kuchukua mali ya nani? Ya mtu. Kuchunga nini? Heshima izidi kunini? Kupatikana. Ulama wanasema man malaka aql batnuk malaka aqluk, aloimiliki tumbo lako amemiliki mpaka nini? Mpaka akili yako. Akaambia hutaki vitu vikwazi, anasema nionyeshe soko liko wapi, mimi sina nguvu. Akaonyeshwa sehemu ya marikiti, akafika kule akaanza kupiga kazi, anakusanya hela, anapiga kazi. Akampita yule ambaye alikuwa anataka kumpa mali. Tumsalie Mtume. Maana Uislamu si dini ya uvivu. Haya, mke akaambia wewe bakia na wake zako, tunionyeshe tu mabanati mabinti wa mji huu, kwani wake ni wako tu. Kumuonyesha, akaangalia yupi anafaa, akamchukua akamuoa. Hii Uislamu ndio unatakikana watu wa sampuli hii. Basi Shafaa ndio alomzaa alompokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walamma waladatuhu ummihi kharaja minha nurun, alipozaliwa Mtume, alivyotoka katika tumbo la mamake ikatoka nuru. Adhaat lahu kusura shami, mpaka ile nuru ikaangaza. Kazaliwa Maka, lakini siri ya kukatanda nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha mikono yake ikaeka ardhini, rafaa ra'sahu ila sama, na kichwa chake Mtume kakiinua mbinguni. Ulida makhtuna, nikazaliwa kisha katwa ile kipande kile.
Hebu angalia, kuna utukufu zaidi ya huu. Wa arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib tubashiruhu biwaladatihi sallallahu alaihi wasallam. Pale pale akatoka mmoja akaambia nenda akaambie babu yake, maana baba hana tena huyu, alobakia ni nani? Ni babu. Kuwa mtoto amezaliwa. Fajaa Abdul Muttalib mustabshiran masruran, yule baba akaja mbio kwanza, yule alompelekea taarifa akampa zawadi, akafurahi. Wahamalahu faadkhalahu alkaaba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi tunatamani siku hiyo tungekuwa tumeona analetwa nuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usikii raha amezaliwa mkombozi wako, la ilaha illa Allah. Naomba hii ninapoelezea, chukua kama video picha unavyoangalia movie zile za kina Empress Ki, kina Ottoman, unapoangalia zile za zile kama unavyoangalia, na wewe chukua picha mtume anazaliwa uone, ndio utasikia ile ladha na raha ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuingiza katika Al-Kaaba, washakara lillah, akamshukuru Allah kwa kupewa kijana kama huyu. Wadaahu, akamwombea dua, wasamahu Muhammadan, na akasema huyu mtoto ataitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jina la Muhammad hakuna mtu ambaye aliokuwa ameitwa kabla. Wa mwanzo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukizaa mtoto ukimwita Muhammad, kila ukisema lile neno unaandikiwa thawabu. Herufi moja unaandikiwa thawabu ngapi? 30. Na Muhammad la herufi ngapi? Muhammad la herufi 4: mimu, ha, dal na nini? Mimu na ha na nini? Muhammad herufi ngapi? Mimu, ha, dali na nini? M H Muhammad na mimu nyingine kisha dal. Kila herufi ukisema Muhammad unapata thawabu ngapi? 30. Thawabu 10 kila herufi moja, kwa sababu imetajwa ndani ya nini? Ya Qur'ani. Muhammadun Rasulullah walladhina mahu ashidda, mpaka mwisho. Na Mtume anasema mtu yoyote atakayepata watatu asimwite mtoto wake Muhammad, amenidhulumu mimi. Wewe tumwite mtoto wako Chiksheni, Chuck Norris, Schwarzenegger, kisha ukutane nao motoni. Mtoto unaenda kumwita Matata, mwite Muhammad, mwite Abdu fulani, sijui tumeelewana eh? Kwa hiyo akaulizwa babu yake, kwa nini huyu unamuita Muhammad? Hatujawahi kusikia jina hili. Akasema liannahu mahmudun fil ardi was samaa, huyu atasifiwa ardhini na mbinguni, yani atakuwa na utajo. Tumsalini Mtume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa Muhammadan rajaa an yuhmad, babu yake alitaraji asifiwe. Wa aqwan wa khatamahu yawma sabia wa at'ama an-nasa kama kana al-arab yaf'aluna, kisha akalisha chakula, akasema nalisha chakula sadaka yangu, watu wote wale kwa baraka ya kuzaliwa huyu mtoto. Wa kanat hadhanatuhu Ummi Ayman barakatul habashia. Warabu zamani mtoto akizaliwa hawanyonyeshi wale kina mama, bali alikuwa kuna mtu analipwa kisha na nini ananyonyesha. Hata sheria ya Kiislamu iko hivyo sasa hivi, mke wako akimnyonyesha mtoto wako unatakiwa umlipe hela. Sijui tumeelewana? Jamaa sasa ustadhi umezidi. Sijazidi, umezidi wewe. Sheria, mkeo akikunyonyeshea mtoto wako au ya kike wa kiume umlipe hela, kwa sababu mwanamke kazi yake kuzaa, kazi yake si nini? Kunyonyesha. Leo ananyonyesha na bado tunamtukana na tunampiga na tunamdhalilisha, anatunyoshea bure. Kwa hiyo akanyonyeshwa na huyu Baraka. Baraka maulata walidu Abdul Muttalib, na alikuwa Amemilikiwa na babake Mtume Muhammad kabla. Waqad baqiyat hatta aslamat, huyu mwanamke alikaa na bwana Mtume mpaka baadaye akaslimu. Wahajarat, na akahama na Mtume. Watufia baada nabii sallallahu alaihi wasallam bi khamsati ashhurin, na akafa huyu mama akafishwa baada ya kufa Mtume miaka 5. Fikiria umri wake ulikuwa mkubwa vipi. Kazaliwa Mtume kamuona, kakua kamuona, kamnyonyesha kamuona, kaishi katika hali ya utume, la ilaha illallah, kamuona mpaka kafa Mtume kamuona, miaka 5 akaishi, aliwaona maswahaba naye ndo akafa. Huyu mwanamke tunamzungumzia. Tumalize dakika zetu chache zilizobakia, dakika 5 tumalize, Maana ni kisa kuendelea. Basi au bisita ashhur, ulama wengine wanasema baada ya miezi 6 ndo alifariki huyu mama Baraka. Tumalize sasa dakika 5. Nataka kuwataja sasa waliomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unawajua waliokunyonyesha? Swali muhimu, umjue mtoto wako ananyonya kwa nani. Na hapa ndipo nitaponyamaza hizi dakika 5 nimalize. Leo watoto wetu wananyonya kwenye maziwa ya nini? Ya makopo. Ndio maana watoto wa siku hizi, kitambo maneno ya mkojani ule anasema nini? We ng'ombe, we kumbe hunijui. Kwa nini anazungumza maneno hayo? Watoto wa sasa wanafanana na ng'ombe. Si matusi, tunazungumza hali halisi. Nyinyi wazee mliokuwa hapa mna heshima za hali ya juu. Heshima mliokuwa nazo watoto wanaozaliwa sasa hawezi kuzipata. Kweli si kweli? Hiyo tofauti. Mtoto wa sasa anaweza kukutukana wala asijali. Ukimwambia mtu mzima unamtukana, sema nini? Na mimi mtu mzima nitakuwa. Angechelewa kidogo ningemzaa. Anasema subhanallah. Sasa kwa nini watoto wanafanana ng'ombe? Mtu yale maziwa anayokunywa yana athari kwenye maisha yake. Maziwa anayokunywa mtoto wako yana athari kwenye nini? Kwenye maisha ya mtoto wako. Akinywa maziwa ya ng'ombe, mtoto wako tabia zake zitafanana na nini? Kaulizeni watu wa madaktari wenye tiba na science, maziwa yana tabia gani halisia katika mwili wa mtoto? Kwa nini tunaambiwa watoto tuwape maziwa miaka 2 kama ilivyotajwa katika Qur'ani, haulaini kamilaini? Kwa sababu yale maziwa yanaanza kuathiri katika nini? Ubongo. Maziwa, mtoto unapompa maziwa ya ng'ombe, ndio naye hawezi kuishi isipokuwa lazima mgote, umpige kila wakati kama ng'ombe anavyo nini, anavyopigwa. Ukimkataza kidogo unamsikia analia hapa, oh, kwa sababu ng'ombe ukimfanya naye ana tabia zile zile. Huyu mwanachuoni alikuwa anaitwa Shekhe Al-Juwaini, Al-Imamu Al-Haramain, ambaye amemfundisha Al-Imamu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Al-Ghazali At-Tusi. Mwalimu wake sasa anasema, babangu mimi alikuwa akimchunga mamangu azae. Baada ya kuzaliwa mimi, babangu hakutaka mtu mwingine aninyonyeshe, mama yangu akawa ananinyonyesha mwenyewe. Anasema siku moja mama akawa anasali, mimi nimelala. Nilipokuwa nimelala nikaamka, mama yuko katika sala, nikaanza kulia. Kilio kilikuwa kikubwa, kilio kilikuwa kikubwa. Akatoka katika jirani, akaingia ndani, akanichukua mimi, akaniwekea titi lake, nikanyonya, nikasonda. Nasema pale pale babangu akaingia haraka, alivyoniona nanyonyeshwa na mtu mwingine, akamwomba yule jirani, samahani, ondoka. Kisha akanichukua baba, akaniweka vidole katika nini, katika mdomo wangu, ni atapike ile maziwa, kisha akanipiga katika tumbo langu. Historia nasimulia, anasema nikapigwa mpaka nikahakiki yale maziwa yamenini, yametoka nilokuwa nimenyoshwa na mama yule mwingine. Kisha akamgombeza sana mamangu mpaka akakaribia kumpa talaka. Nasema baba alikuwa akichunga kipindi kile, mimi mtoto wake niwe mtoto mzuri, ninyonye maziwa ya halali. Anajua pesa hii imetoka wapi mwanangu mpaka amekulia. Maakuluhu haramu, isiwe haramu, wa mashrabuhu haramu, mpaka kinywaji kile kisitoke cha haramu. Anasema baba akamwambia mama, wewe unamnyonyesha huyu, unampa mtu huyu mwanamke, unajua chakula alichokula mpaka kikatengeneza halali au haramu. Mama akalia, Lakini Sheikh Al-Imamu Al-Haramain, Sheikh Gwaini, siku moja anatoa darsa akapata kigugumizi, yani maneno yakaingiliana. Alivyoingiliana maneno akasema, maneno kupotea katika ulimi wangu ni ile maziwa ya yule mama mwingine nilonyonya yalichanganyika pengine na haramu, leo imeniathiri. Tumsalini Mtume. Umeona? Hapa nataka kuonyesha jambo moja. Unaweza ukamwona mtu ana ufasaha, anazungumza vizuri au anasoma vizuri, kumbe kutokamana toka udogoni mwake hakuna alichokuwa nawekwa isipokuwa cha halali tu, mpaka katika mazungumzo yake hana matusi. Maana yake ile halali na nini inajidhihirisha. Sijui tumefahamiana. Hapa ndio umuhimu, Mtume alikuwa anajulikana ananyonya kwa nani. Kwa hiyo kuanzia sasa, chakula chochote mwangalie mwanao anachokula, ili kama unamwandaa mtoto. Sisi tushafeli, tushakuwa wazee, sio? Lakini watoto wetu bado hatuja nini, hawajafeli. Tuangalie mtoto kile unachompa ni cha halali, sijui tumeelewana, au ni cha haramu. Kwa kumalizia dakika yangu moja iliyobakia, huyu Sheikh Al-Imamu Gwaini anasimulia, anasema mwanafunzi wake alikaa naye akamwambia, mwanangu, baada ya kukupa kisa hichi, chochote unachokitoa cha halali kitakwenda kwenye halali, na ulichokichuma cha halali kitakwenda kwenye halali, na chochote ulichokichuma kimagumashi kiujanja kitamalizikia ile ile. Anasema yule mwanafunzi wake alikuwa ni richest in the man of the world, ni multi-billionaire, tajiri, ana uwezo. Akamwambia Sheikh, mimi na pesa nataka kumpa maskini yoyote, nani unanionyesha sasa? Sijui nani anafaa kupewa nani hafai. Akaambia wewe nenda, yoyote utakayemuona utampa. Basi yule shekhe akakaa anaendelea kusomesha. Fakharaja tilmidhi, mwanafunzi wake akatoka. Fala amia, akamwona mtu kipofu ana macho, kisha mkono mmoja umeparalyze. Akasema huyu ndio anastahiki kupewa. Akawa na hela nyingi, kwa pesa yetu hapa kwetu inaweza ikafika hata kama milioni 2. Akachukua ile pesa akampa yule bwana kipofu ambaye ana mkono. Alipompa, siku ya pili anarudi njiani akakuta watu wawili wanazungumza. Anaenda kwa shekhe wake kusoma. Akasema, jana nimekutana na jinga moja hilo limenipa milioni 2, nilijifanya kipofu kisha nikajifanya mkono wangu. Asema yeye, asema ile pesa yote nimeenda kulewea na nimewaonga wale wanawake wa barabarani, na nyingine zile nilokuwa nimekupa zote zimeisha milioni. Jamaa akashika kichwa kumwangalia, ndio ule alompa jana. Akasema la ilaha illa Allah. Akarudi kwa shekh. Aliporudi kwa shekh hakumwambia, hakumsimulia. Shekhe akasomesha darasa. Shekhe alikuwa maskini, hana uwezo mkubwa, lakini shekhe akamwambia mwanafunzi wake, bwana wewe, na pesa yangu nimeuza kitu kidogo, nataka utoe sadaka, umtafute mtu umpe. Ah, shekhe, nitampa nani? Kaogopa. Ambia mpe yote atakayemuona, wa mwanzo atakayemuona mpe. Ile tajiri akachukua hela, mwanafunzi wa shekhe, fakharaj finai albayt, alipotoka nje ya nyumba au msikiti, akamwona mtu pembeni kakaa hivi, ana nguvu zake, akampa hela. Hela alompa kwa huku sasa naweza kusema kama shilingi 5,000. Sijui tumeelewana. Yeye alitoa milioni ngapi? 2. Yeye shehe wake katoa ngapi? 5,000. Alipotoa 5,000 akasema siwezi, roho hainipi, wacha nimchunge, nimwangalie, atarakabuhu ila aina, nimwangalie anaelekea wapi. Anasema nikamwangalia, nikamwona huyu bwana anakwenda kwenye sehemu ya jalala zabala, sehemu ya kutupwa taka. Anasema akaingia mkono mfukoni, akatoa kuku ambaye amekufa, anataka kumtupa yule kuku. Shekhe yule bwana akaenda kumshika, vipi bwana wewe, kumbe mjanja mjanja ueleweki, kuku huyu umemtoa. Anamwambia ndugu yangu, nikwambie ukweli, leo watoto wangu siku ya 4 hawajala chakula, nimeona watakufa na njaa. Huyu kuku nayemuona nilimuokota kibudu, alikufa. Nikasema wacha leo watoto wangu wale hivyo hivyo, hata kama kuku amekufa. Sasa wewe ulivyonipa ile 5,000 umenisaidia, nikaona niswalishe haramu, nikaitupe hii kuku nipeleke 5,000 wale chakula. Tumsalini Mtume. Yule bwana akamchukua akaenda naye kwa shekhe, akaambia shekhe, nimefanya kama ulivyonifanyisha, ulivyoniambia, mtu ndio huyu. Lakini shekhe, mimi nimetoa milioni 2 imeenda katika ulevi, katika mambo ya wanawake wabaya Na nini na nini. Shekhe, umetoa pesa kidogo, lakini kwa mtu anaostahiki. Akaambia chochote unachokichuma kwa halali kitaenda kwenye nini? Halali. Na chochote unachokichuma kwenye ubaya kitaenda kwenye ubaya. Unakumbuka siku gani katika pesa uliotoa? Anasema nakumbuka kuna milioni 500,000 ilikuwa ya magumashi, ndo nimechanganya na ile. Anasema ndo Allah ameitakaza katika njia hiyo. Sasa na ukitaka kumjua mtu anakula halali na anakula haramu, mambo mawili, na ndo hapa nimemaliza darsa yangu. Ukimwona mtu asubuhi anaamka anaanza kumsengenya fulani, anaanza kutoa aibu ya fulani, anaanza kufanya hivi, ujue huyu anakula haramu. Ile haramu ndio inajidhihirisha katika mdomo wake. Tumsalini Mtume. Na ukimwona mtu ukitaka kujua anakula halali, ukimwona asubuhi anaanza kumswalia Mtume. Ukimtaja mtu kwa ubaya, kwambia usilete fitna. Ukitaja hivi anakuambia tumsalie Mtume, tuombe msamaha. Huyu ile halali inafanya kazi, ndio inadhihirika. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Tutakuja kuendelea na alomnyonyesha Mtume baada ya asri. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama wa haqiqna bit taqwa wal istiqama وعدنا بموجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم جنبنا من الحرام يا رب العالمين. اللهم إن كان رزقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فاخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قليلا فكثيره ثم باركه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.